Msimu wa demokrasia ya maelewano unaonekana kuanza kaskazini mashariki ya Kenya baada ya wazee na viongozi wa jamii ya Murule Welytan kuelewana na kumtangaza rasmi mbunge wa sasa wa Lafey Mohamed Abdikheir kuwa mgombea wa pekee wa kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 chini ya mfumo wa demokrasia ya maelewano. Uamuzi huo ulitangazwa baada ya kikao cha wazee wa jamii hiyo ambao walisema umetokana na rekodi ya maendeleo ambayo mbunge huyo ameileta eneo bunge la Lafey tangu alipochaguliwa. Kwa mujibu wa wazee hao, katika kipindi cha kuanza madarakani, mbunge Abdikheir ameongoza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kuboresha elimu, huduma za afya, miundombinu, upatikanaji wa maji.